Mtazamaji wa Global TV, tumekutana na BOSI AZIZ. Pole na msiba.
Asante, asante sana.
Labda taarifa ya msiba, BOSI AZIZ, ya msanii wako marehemu Grace Mapunda Tessa ikoje unavyoifahamu?
Kwa sisi hili ni pigo. Grace Mapunda tulikuwa naye siku 5 nyuma set tukishuti naye. Alikuwa kidogo hayuko sawa, kifua, alikuwa anakohoa. Lakini tulikuwa tunashirikiana naye pamoja. Na baada hapo akaniambia kwamba atakwenda hospitali. Tukamruhusu kama kwenda hospitali. Juzi pia alinipigia simu, alikuwa yuko na familia. Kipiga video call, akaniambia niko hospitali naumwa, nikamwambia pole sana, endelea kuchukua matibabu. Chochote tuko pamoja. Jana asubuhi nikapiga simu na familia tena. Kaona mama tupo naye hapa Mwananyamala. Nikatuma watu wangu kwamba kama kwenda na mimi mchana nikawa nimeondoka na familia nzima ya Huba kwenda kumtazama mama. Tukawa tumefika pale katika mazingira ambayo tulikuwa tumeyakuta. Ni mazingira ambayo madaktari wamefanya kazi, huduma zimetolewa. Sisi kama timu tukasema tutoe ushirikiano wa kutosha kwa hali yoyote ile ili mama aweze kushughulikiwa. Kwa hiyo utaratibu ulifanyika. Kufika kama saa moja jioni, mimi na timu tukawa tumeondoka hospitalini na kwenda nyumbani. Kufika saa 3 usiku nikapigiwa simu tena na familia, tunakuomba uje hapa kwa sababu wewe umekuwa na mama karibu sana. Nikaacha mambo yangu nikatoka nikaenda hospitalini. Nikaingia kwenda kumtazama mama, bado madaktari kwamba wakiendelea kumhudumia. Lakini ilipofika mida ya saa 5 usiku mama akawa ameweza kutotoka.
Pole sana.
Asante, yote mpango wa Mungu.
Mara ya mwisho wakati mnakwenda kumtazama hospitali, labda ulimkuta kwenye hali gani?
Mama alikuwa yuko ICU, alikuwa kama akitumia mashine. Na kwa jinsi madaktari walituambia tuwape dakika, kwamba tuwape masaa 48. Tuamini kwamba atakaa sawa na mwingine kwamba angeweza kwamba kuchukua nafasi. Kwa tuliamini kwamba kwa uwezo wa Mungu angeweza kukaa sawa.
Na wakati madaktari walirudi upande wenu, labda aliwaambia kilichokuwa kinamsumbua ni kitu gani haswa?
Kama nilivyosema awali, wakati tuko na seti alikuwa akikohoa kwa sababu hii ni pneumonia ndio ambayo kwamba ilikuwa imeweza, yani hiyo ndio ambayo kwamba ilikuwa kama ikimsumbua.
Na kifo hiki, msiba huu mzito ambao umekumba tasnia, kwenye upande wa Huba kuna pengo kiasi gani?
Ni kubwa sana. Mama tuko naye, mimi nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 10. Na tamthilia ya Huba tuko huu mwaka wa 9. Na kama unavyojua huyu ni main katika tamthilia ya Huba. Yeye ni main katika tamthilia ya Huba. Sasa na mpaka hapo anaondoka kuna sini zingine ameziacha alikuwa hajashoot.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwenye maisha yake msanii wako Grace?
Vingi sana vizuri. Mama alikuwa mcheshi sana. Mama ilikuwa tunakutana, tunakaa, tunacheka, hata akiwa anaumwa, sema mwanangu, ukitaka kufanya kazi niambie tuje tufanye. Nipo hapa, sisi ni familia, wakati wote tutashirikiana. Na kama nilivyosema hata hii juzi wakati amekuja set ni kwamba alikuwa hajisikii vizuri, lakini akasema no, nitakuja tutashoot. Kwa maana ni mama mmoja ambaye alikuwa mcheshi, mnakaa mnaongea, mnabadilishana mawazo. Ikitokea changamoto anakuambia niambie, kama wasanii wanasumbua, mimi nitakaa nao chini niweze kwamba kuwajenga. Sababu kama unavyojua hii tasnia yetu inasumbua, lakini mama ameweza kuwa na sisi bega kwa bega. Kwa hakika tasnia imepata pigo kubwa sana.
Kama umepata taarifa kuhusiana labda na mazishi, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na kama ulivyotuambia wakati anaumwa familia ilikuwa inakutumia kwa sababu ni mtu wa karibu, kukupa taarifa na kukujulisha hali yake.
Yes. Naam.
Taarifa zikoje kama mazishi yatakuwa Dar au yatakuwa wapi?
Mpaka sasa hivi tunamsubiri mjomba aingie. Nategemea kwamba anaweza kwamba kaingia jioni ya leo. Baada ya familia kuwa imekamilika ndio maamuzi yatafanyika kwamba mama atastiriwa wapi na lini. Kwa hiyo kwa sasa tunamsubiri kwanza mjomba, baada ya kuwa ameshaingia yeye ndio anaweza akatoa maamuzi sasa mama tumstiri wapi na mazishi yafanyike lini.
Ni kitu gani BOSI AZIZ ambacho tukijui kuhusiana na marehemu, labda kwa kuwa wewe ni bosi wake ulikuwa na mmefanya kazi kwa muda mrefu na tumeona Huba ikifanya vizuri. Unapozungumzia tamthilia kubwa Tanzania lazima uzungumze kwa ukubwa wake Huba bila kuficha ficha maneno kwamba kazi nzuri mnafanya. Kitu gani ambacho alikuwa anakifanya msanii wako enza uhai wake ambacho wewe binafsi kama bosi kilikuwa kinakufurahisha?
Wakati wote ikitokea changamoto alikuwa yuko mstari wa mbele kuweza kwamba kuikabili. Tuona kama nilivyoweza kusema hapo awali, Alikuwa ananiface na kuniambia wasanii wakisumbua dakika yote niambie, mimi ni mama yao, nitakaa nao chini niwafahamishe maisha yalivyo. Yeye ni star wa muda mrefu, amefanya kazi na watu wengi, sawa, ana jina kubwa, lakini alikuwa haringi. Mimi nikimhitaji wakati wote kuja kufanya kazi, ananiambia niko naye bega kwa bega. Ni mtu mmoja alikuwa anapenda sana watu washikamane, watu wapendane, watu wafanye kazi. Kwa ufupi tuseme tumepoteza mtu ambaye ni pigo kubwa sana.
Pole sana kwa wasanii wako ambao sasa hivi wanakuwa nakutazama kupitia vyombo mbalimbali vya habari, unatamani waambie nini kuhusiana na maisha aliyokuwa akiyaishi marehemu Grace Tessa?
Ni mama mpenda watu, mchapakazi, mama wa Mungu ambaye wakati wote amekuwa akizungumza mambo ya Mungu. Kwa hiyo tumemkosa mtu ambaye ni pigo kwetu. Bosi Rashid, sema kitu kidogo. Huyu anaitwa Rashid Abdallah.
Ndio.
Ni mtangazaji wa Citizen TV, lakini ni partner wangu ambao tumekuwa tukifanya pamoja tamthilia ya Huba, Njia na Tukichukua.
Neno lako kwa msiba huu ambao umetupata kwenye tasnia labda ni lipi, vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu Tessa?
Ni pigo kubwa sana kwetu kama familia Big One, Huba Series na Jiffy. Tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa anatuelekeza, mtu ambaye alikuwa mama katika tamthilia, alikuwa kodada katika tamthilia, namaanisha alikuwa rafiki wa kila mtu. Na kama unavyojua mnapotengeza tamthilia ni kama vile kuwa jikoni. Vikombe kuna wakati vinagongana, lakini huwa ni mwepesi wa kuhakikisha kwamba vitagongana lakini havitapasuka. Kwa hiyo anajua tasnia imetokea wapi. Kwa hiyo alikuwa anashauri watu kwamba umaarufu usikupoteze njia, tusikizeni bosi, tuweni waungwana, soma skripti, jua kuishi na watu nje na ndani ya tamthilia. Kwa nafikiri tumekosa mtu ambaye anatuongoza, sio tu wasanii, hata sisi mabosi tukikaa naye tunakaa na mama, hatukai na mfanyikazi. Kwa hiyo pigo kubwa, lakini kama umeona katika mitandao ya kijamii ule msemo kwamba jina jema ung'aa gizani, sifa nyingi zinamiminika kwa waliofanya naye kazi wanamsifia, na hata wale ambao kufanya naye kazi wanamsifia, kumaanisha kwamba alitangamana na wananchi vizuri, aliishi maisha yake vizuri, na kwamba Mwenyezi Mungu tu kwamba wale ambao wanawaburudisha kwenye runinga anawafurahisha, cha msingi ni wamtilie dua tu, wakumbuke mazuri yake, wamtilie dua, na pia sisi tuliopo na sisi tuhakikishe kwamba tunaendeleza yale mazuri na tuhakikisha kwamba jina la Grace Mapunda halitafifia kuanzia leo, libaki kukumbukwa na kuenziwa katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Pole sana, tukumbushe jina lako.
Naitwa Rashid Abdalla kutoka Kenya. Tumekuwa na Aziz katika tamthilia ya Huba, na niko hapa kwa sababu nimefiwa na mama, sijafiwa na mfanyikazi, nimefiwa na mama.
Pole sana. Bosi Azizi, neno lako la kumalizia wakati bado tunaendelea kuwafariji wafiwa.
Tushirikiane kwamba katika hili swala, mama ni wetu, tasnia imepata pigo. Kwa kila mmoja anawajibika katika huu msiba, kwa sababu ni mama yetu katika tasnia, ni mama yetu katika vitu vingi sana. Kwa hiyo yote atakayepata hizi habari, tujumuike kwa pamoja tuweze kumstiri mama yetu katika hali nzuri.
Pole sana.
Asante.
Shukrani.